Hii ni moja kati ya kweli za kipekee ambazo tunatakiwa kujivunia. Mimi na wewe na yule tunatakiwa kujivunia kweli za kipekee ambazo zimethibitishwa kwa ajili yetu. Kama tungelifahamu namna gani Mungu wetu anashughulika na mambo yetu, tusingewaza hata siku moja tofauti. Na hilo tutaenda kulithibitisha kwa pamoja. Tafadhali fuatana nami, angalia kitabu chako cha Biblia inasemaje wakati niko nasoma. Kukuthibitishia hilo, tutaenda kusoma kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Pale tutapata uhakika wa kufahamu kwamba Mungu yuko katika kutushughulikia mambo yetu na wala si vinginevyo. Mungu huyu akikuachilia au akiniachilia kwa sekunde kadhaa, shetani atakushughulikia, atanishughulikia. Mungu huyu huyu akikuachilia kwa dakika kadhaa, shetani atakushughulikia na shetani atanishughulikia. Mungu huyu huyu anatushughulikia kila iitwapo leo, kila iitwapo dakika, kila iitwapo sekunde, kila iitwapo siku, wiki, mwezi, hata mwaka. Amini kwamba Mungu hajakuachilia. Mungu hajaniachilia. Akikuachilia kwa sekunde kadhaa, shetani anachukua nafasi. Kaa utulie, amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na mimi. Mungu yuko pamoja na familia yako. Mungu yuko pamoja na ndugu zako. Mungu yuko pamoja na mmeo. Mungu yupo pamoja na mkeo. Mungu huyu huyu yuko pamoja na watoto wako. Mungu huyu huyu yupo pamoja na wewe katika shughuli zako. Mungu huyu huyu yuko pamoja na wewe katika masomo yako. Mungu huyu huyu yuko pamoja na wewe ulalapo, uamkapo, utokapo, uendapo popote. Mungu hajakuachilia. Tuthibitishe kwa pamoja kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Soma pamoja nami, lakini angalia Biblia yako inasemaje. Wakati ukisikiliza, soma pamoja nami. Mstari wa 11 wa kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi 14 unasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema BWANA, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema BWANA, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema BWANA, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ni ahadi kubwa iliyoko namna gani! Mungu ameahidi, tukimuita, tukimtafuta, ataonekana. Yuko pamoja nasi, anatuwazia yaliyo mema, yaliyo ya amani siku zote. Tulia mtu wa Mungu, amini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe na anashughulika na wewe muda wote. Na ndio maana unaweza ukajua kabisa kwamba hapa Mungu amenijibu kitu. Kama sio Mungu usingevuka ile ajali. Kama sio Mungu huenda usingepona ule ugonjwa. Kama sio Mungu huenda usingepata yule mume uliye naye. Kama sio Mungu huenda usingepata yule mke uliye naye. Kama sio Mungu huenda usingepata watoto ulio nao. Kama sio Mungu huenda usingeweza kujenga nyumba ulio nayo.
Kama sio Mungu, huenda usingevuna kile ulichovuna mwaka huu. Kama sio Mungu, huenda usingeweza hata kuamka leo au jana. Kama sio Mungu, huenda usingekuwa hivyo kama ulivyo. Miguu yako ni mizima, mikono yako ni mizima, macho yako yanaona, mdomo wako unaongea. Una uwezo wa kusimama, wa kutembea, wa kwenda sehemu. Fanya yaliyo mema, maana Mungu anatuwazia mawazo yaliyo ya amani. Tumia mdomo wako kwa kazi ya Mungu. Tumia miguu yako kwa kutembea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumia mikono yako kwa kuhudumia walio wahitaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tumia masikio yako kusikiliza kile kilicho chema. Tumia macho yako kutazama kile kilicho chema. Maana dakika usiofahamu, sekunde usiofahamu, siku usiofahamu, wala mwezi usiofahamu, kila kitu kitakoma. Na kamwe hautapata muda mwingine wa kukumbuka kwamba ningejua ningefanya. Fanya kazi ya Mungu ungali uko salama, ungali uko sawa. Bwana akubariki, endelea kuwa pamoja nasi katika kweli za pekee. Hapa ni The Unique Facts Media kupitia The Natural Golden Vocal. Hapa unapata kweli za kipekee. Tumepata uthibitisho huo kwamba Bwana Mungu yuko upande wetu na anatuwazia yaliyo mema, yaliyo ya amani. Tulia, mtu wa Mungu, tulia, uko salama. Na la hata kama litakupata lisilotarajiwa, amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Amini kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Mara ngapi umeweza kupata jaribu lakini ukalivuka? Mpaka unasema hapa kama sio Mungu nisingekuwa hivi. Amini kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema na kamwe hajakuachilia. Akikuachilia tu sekunde moja, shetani anashughulika na wewe, shetani anashughulika na mimi, shetani anashughulika na yeyote yule. Bwana akubariki, endelea kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Na sisi kwa pamoja bila hiana tunasema UFM kiganjani mwako tunakufikia. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Wewe ni wa muhimu sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Bwana akubariki.